Mary Gobeka.
Unaitwa nani?
Mary Gobeka. Mtoto wa kakaangu anaitwa Vincent Innocent Babiri. Amemaliza chuo kikuu mwaka jana, tumefanyia sherehe. Ghafla tu Jumatano akawa amevamiwa na nguvu za giza. Akaanza kuongea ongea yasiyoeleweka.
Ongeza sauti.
Akaanza kuongea ongea yasiyoeleweka. Wakamchukua wakampeleka hospitali. Tayari akawa ni kichaa.
Alikuwa kichaa kabisa.
Ghafla tu akawa ni kichaa. Basi walivyopelekwa wageni wakamfunga kamba tayari.
Amemaliza chuo kikuu na mmemfanyia sherehe, alafu ghafla akaanza kuzungumza visivyoeleweka.
Ndio.
Ikawaje sasa?
Ndio sasa mimi nilipigiwa simu nikasema mimi nakimbilia kwanza kwa mtumishi wa Mungu Amosi Peter Lilahi.
Nataka uone huo mzigo, sema amen. Amemaliza chuo kikuu wakati ndio anataka aanze kutegemewa na jamii, mzigo kaingia wa pepo wachafu, amelogwa mtu huyu tayari amekuwa kichaa. Huyu mama akaelewa mahali naweza kwenda ni kwa nabii. Sema amen. Sema tena amen. Baada ya kuja nini kimetokea?
Baada ya kupeleka yale maji kwa
Uliniletea maji niyaombee.
Uliyaombea maji ukasema peleka tu, nikamwambia kuna kitu gani? Akasema kwa sababu ile imeshachanganyika mpe tu, atakunywa tu, atakunywa vyote. Basi akachukua yale maji akasema kunyweni kwanza nyie. Ikabidi tufanye hivyo, wale wote tulienda kumuona na wale wagonjwa wenzake. Baada ya hapo ndio akachukua akanywa. Akanywa yote.
Akanywa yote.
Akanywa yote.
Sasa nini kimeendelea baada ya kunywa maji?
Kinachoendelea baada ya hapo tukawa tu akala na chakula kidogo. Kesho yake Ijumaa, yani juzi, hali nilivyoenda hali ikawa ni mbaya, nikasema shetani umeshindwa, ameshapata uponyaji, wewe tu unaleta vinani vyako. Basi tukaondoka pale tukiwa mama yake wazazi wake wakawa wamekata tamaa. Nikasema ni
Wewe si ndio umenipigia simu jana?
Ndio, ni mimi.
Niambie sasa hali yake inaendeleaje sasa?
Hali yake inaendelea vizuri, ufahamu umerudi, na tarehe 20 anatarajia tena kuanza masomo tena ya ngazi za juu zaidi.
Hicho ndio nilikuwa nataka, kwamba ufahamu umefanya nini? Mtu ambaye alikuwa nani? Isiseme kichaa. Si alishafungwa kamba?
Walishamfungua kamba.
Unajua wamemfungua, lakini si walimfunga kamba?
Walimfunga kamba
na walimpeleka hospitali ya vichaa
kabisa mpaka amechubuka chubuka. Nikawa nalia sana, akasema nimelala kitandani, mwanangu amefungwa kamba, naliwa na mbu, sikulala usiku kabisa.
Sasa hivi akili zimerudi na yuko sawa.
Yuko vizuri.
Pigeni tena Bwana makofi. Sema amen. Shika mkono jirani yako.